Mwambia kwamba mpigie simu.
Nini Jojo?
Mpigie simu Jojo.
Mimi hapa mimi. Mimi simu yangu imezima chaji. Niazime ya kwako. Niazime tu ya nini ya kwako.
Hivi unaniona taira?
Odi. Dalei. We Dalei. Lei. Wewe una makusudi wewe. Sio mbona ufungue mlango? Mtu yenyewe hata hapatikani, mara apokei simu, mwanamke naye mambo mengi. Yaani sijui yupoje mwanamke. Makubwa haya.
Yaani wewe unamfuata Lei humu ndani. Hivi nyie mnataka kunifanya kama taira, si ndio?
Kivipi sasa shemu?
Na kuuliza wewe na dada yako mnataka kunifanya mimi kama taira, si ndio?
Kivipi basi kuelewi?
Naomba unisikilize leo. Naomba unisikilize.
Kwani unaongea maneno yote hayo nafu makali hivyo?
Ninaongea hivi ikiwa ina maana ya kwamba wewe utakuwa unamfichia maovu dada yako.
Maovu? Maovu gani hayo shemu? Mbona sikuelewi?
Asubuhi kaniaga mimi kwamba anakuja kwako.
Kwangu?
Kiguu na njia kila siku asubuhi.
Kwangu mimi.
Kila siku nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo, nakwenda kwa Jojo. Sasa wewe asubuhi nilivyokutana mimi nilikuwa naelekea kazini. Yaani nimekuangalia na nimeshikwa na butwaa kwa sababu nilitegemea kwamba uniambie kwamba umemwacha nyumbani kwenu.
Nyumbani kwangu mimi.
Tulivyokutana pale asubuhi na wewe unasema kwamba unakuja kwangu.
Habari za asubuhi shemeji.
Salama, shemeji yangu yo.
Niambie.
Kwema.
Kumekucha.
Kumekucha shemu wangu na makucha yake.
Eti
Mbona umependeza hivyo wapi?
hapa naelekea kazini. Safari ya wapi?
Oh. Naenda kwako kwa Dalei. Kwani kuna ubaya?
Hapana. Kwa hiyo unakwenda kumwangalia dada yako?
Naenda kumwangalia Dalei. Si upo? Du. Shemeji bwana, acha mambo yako baba. Mimi naelekea huko, si unajua yule shogangu wa upako. Alafu mbona hujachangamka au hujachangamshwa?
Sio hivyo, lakini ninaamini kwamba shemeji, itafika hatua kwamba nilicho nacho naweza nikaja kukushirikisha.
Unaongea na mimi?
Ndio.
Na mimi kweli shemeji?
Ndio.
Haya, sawa.
Basi.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa, mimi nipo tayari, sijali.
Eti. Basi nikutakia asubuhi njema.
Sawa, na wewe pia.
Aya, asante.
Haya, kazi njema.
Aya.
Unavyoniona imenibidi kwamba niahirishe hata kwenda kazini ili nipate suluhisho ya hii changamoto.
Mimi nilikuwa nakuja huku shemeji. Sio hivyo labda mwenyewe labda kakuaga tu anakuja kwangu, lakini mimi kwangu hajaja. Mimi ningewepo kwangu ningekuja huku.
Sasa kwa nini mara kwa mara anakuwa ananiaga kwamba anakuja kwako? Sio kila siku ninapigwa makelele, sio kila siku ninaambiwa kwamba
Mbona tunachanganyana jamani?
yuko wapi? Yuko wapi?
Sasa yuko wapi? Wewe si ndio mume wake? Wewe si ndio anayekuaga? Mimi najuaje? Wewe ndio mume wake, inabidi ujue mke wako yuko wapi. Sasa familia mimi inanihusu nini?
Sasa ngoja nikwambie, huu ushoga wenu, huu ushosti wenu ambao unakuwa unafichiana fichiana mambo ya ajabu ajabu, leo lazima ieleweke.
Mambo ya ajabu gani?
Sasa waga anakwenda wapi? Kila siku ananiaga kwamba anakuja kwako. Waga anaenda wapi?
Muulize vizuri mkeo. Sasa mbona unakuwa unaniletea gubu hadi mimi sasa?
Lazima, kwa sababu wewe umeshatajwa katika orodha kwamba wewe kila siku akiwa anatoa mgumu ndani anakuja kwako. Sasa leo unakuja kunasema kwamba dada Lei yuko wapi?
Eleza vizuri mke wako. Wewe ndio mke wako.
Mpigie simu. Mpigie simu.
Inabidi umchunge ujue yeye anaenda wapi. Wewe si inabidi wakuagwe.
Mpigie simu. Waga kupigie simu.
Unaniambia mimi tena?
Mpigie simu.
Nampigia simu hapatikani. Si hapa simu unaona kabisa haipatikani. Au wewe uone.
Apatikane apokei.
Apokei, muda mwingine haipatikani mara subiri nikwambie.
Sasa ndo apatikane hapo.
Kuna muda apokei, kuna muda hapatikani, yani haeleweki. Na afu unajua huyu mwanamke labda kaenda kutafuta bidhaa, wewe ule vizuri ushibe unenepe.
Bidhaa gani? Bidhaa gani?
Bidhaa gani? Si vitu vya kula. Au wewe unataka ukae njaa, ukirudi unakula nini? Au unakula mgawani? Wanaume na nyie mwache gubu bwana. Mwanamke katoka kidogo unaongea ongea. Magubu hadi kwa mashemeji.
Yaani mimi nipunguze gubu kwa kitu ambacho nakiona kwamba ni changamoto ndani ya familia, si ndio?
Usiniambie changamoto za familia. Mbona sikuelewi jamani?
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Sasa unashinda tu mwenyewe kucontrol familia yako jamani.
Yaani mimi unasikia? Ninakuheshimu wewe. Kila siku kiguna njia nakwambia kwamba anaelekea kwa Jojo.
Sasa leo lazima kieleweke. Imenibidi niahirisha hata kwenda kazini. Maana kwamba mimi ninaonekana kama mjinga, sijui si ndio hivyo?
Sio mjinga shemeji, wewe mwenyewe tu umeshindwa kumcontrol mke wako mpaka sasa hivi mimi hapa sasa hivi unaanza kunibwatikia.
Ah, kwa hiyo unahisi kwamba anachokuwa anakifanya wewe ukifahamu.
Mimi sijui.
Na kuuliza anachokuwa anakifanya wewe ukifahamu.
Sijui. Kwani kakwambia sasa shemeji?
Ingia ndani, ingia ndani. Ah, wewe umemfuata nani?
Sasa mbona unanishikia hilo dudu unataka kunipiga? Yani inamaanisha mimi nimekuja hapa unishikia madudu.
Yaani
Sikia nikwambie, mimi sio chizio la taila. Na wala sijaja hapa kwako eti kwa ajili ya kugombana, sijui kugombana na watu, mimi sitaki.
sasa sikia, ngoja nikwambie, leo lazima dawa iwafikie wote ambao mnasema kwamba mashoga mashosti, ambao mnasimama kama sehemu ya kufarakanisha familia. Wewe unajua uovu anaokuwa wanafanya huyo rafiki yako. Kila siku kiguu na njia kwamba yuko kwako. Kumbe nini?
Sikiza shemeji, tunafikia mbali. Mimi siwezi kufarakisha familia yako.
Nini? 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 Nini?
Familia wewe unaweza kuharibu mwenyewe kwa sababu wewe ndio baba. Kama wewe baba hauna msimamo utaifarakisha mwenyewe, lakini sio mimi.
Ngoja nikuulize. Unatamani kuona mimi nikiwa ninafedheka kwa sababu ya changamoto ya kifamilia, si ndio? Na huyo rafiki yako naye muona kwamba ni rafiki yako, kumbe ana mambo yake ya siri anayokuwa anayafanya, unyie mnafikiana siri, si ndio hivyo?
Siri gani? Mbona unalazimisha kitu ambacho sio kweli? Ah. Mimi nishakwambia mimi sijui.
Sasa leo mambo mengine hayo, mambo mengine hayo ndio yanazaa mambo ya ajabu ajabu.
Mimi nimekuja hapa kumfuata kwa ajili ya mambo mengine. Unaniambia si siri, sijui kwangu.
Sasa leo lazima uingie ndani.
Ndani? Subiri kwanza shemeji.
Ingia ndani, ingia ndani.
Jamani. Jamani wanaume hii. Sasa shemu tunafikia huko kweli jamani ya mambo ya kuingizana ndani kweli?
Naomba unyamaze.
Sio ni nyamaze shemu, mimi sina kosa lolote, mwenye kosa mke wako lakini sasa mimi unaniambia mimi ningeenda mimi ningefanya nini? Sasa unataka kufanya nini huko?
Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Kwa rafiki yake hayupo. Piga simu haipokelewi. Huyu lazima awe msaada. Huyu leo awe msaada. Hii kazi inaisha leo.
Nilijua nitamkuta huyo bwana, afadhali hata sijamkuta maana nilikuwa yule kaka jamani. Hey. Unajua mtu mwingine unaweza ukamwangalia tu ukamchukulia chukulia, lakini jamani kaka watu anajua fundi haswa. Moyo wangu hapo mbali. Hapa niingie ndani nikaoge maji nitulie zangu mtoto wa kike. Mwanaume naye kazidi, akirudi nimechoka, akirudi kazi nimechoka, sijui kitu gani nimechoka. Sasa nifanyeje mimi? Nifanyeje? Lazima nijiongeze kama mtoto wa kike. Miss call 15. Jamani, kama unafanya kazi TRA. Mtume. Kumbe huyo bwana ndo alikuwa anapiga simu. Alikuwa shida gani? Haya babu yako endelea na pombe zake. Nitamtafuta baadaye nikishamaliza mambo yangu ya kuoga nifanye. Mume wangu. Umewahi kurudi leo?
Kwa hiyo unajisifia, si ndio hivyo?
Mimi?
Na kuuliza unajisifia?
Hamna. Mimi unajua mume wangu. Sema nilishona tu kukwambia ukweli. Jojo jana aliniambiaje kwamba kuna basi nimesahau officer. Yaani mimi lengo langu asubuhi nilivyokuambia naenda kwake. Yaani kwenda kumwambia kwamba mimi sitaweza kufanyaje kuhudhuria kwa sababu najisikia siko sawa. Sema sasa ndo nilipofika kule unajua mume wangu vishawishi.
Kwa hiyo ngoja nikuulize, ulikuwa kwa Jojo, ulikuwa kwa nani?
Nimejikuta kwa Jojo. Jojo si ndo yule, yaani Jojo pale kwao pale nyumba ile ya pili ile pale ndo kulikuwa na yule mdada yule mwanae alikuwa anafanya ana birthday ya mwanae.
Alafu nikiwa ninazungumza na wewe sitaki yani masuala ya kutetemeka tetemeka. Hakuna matetemeko ya ardhi hapa. Na kuuliza umeenda kwa Jojo?
Au
Na je, Jojo alikuwepo kwenye hiyo happy birthday sijui madude gani?
Mume wangu
Kwa hiyo na yeye alikuwa anaserebuka. Na yeye alikuwa anakata si ndio hivyo?
si ndo. Na wewe mume wangu naye.
Eh?
Na yeye alikuwepo sasa.
Kwa hiyo na wewe unaje? Eh? Unakata si ndio hivyo?
Naye. Naye ndio. Yes, ndo alonialika, wewe ndo shoga yake.
Pigia Jojo.
Nimpigie Jojo.
Mpigie Jojo.
Ni
Mpigie Jojo, nataka niongee naye. Nijue mjisi mlivyo kwa mnaserebuka eh?
mangu haina haja.
Nakwambia umpigie, unasema haina haja. Nakwambia kwamba mpigie simu.
Nini Jojo?
Mpigie simu Jojo.
Mimi hapa mimi. Mimi simu yangu imezima chaji. Niazime ya kwako. Niazime tu ya nini ya kwako.
Hivyo unaniona tayari?
Ah ah. Leo. Mama. Sikiza nikwambie kitu mama. Haina haja mume wangu sasa hapa nje na.
Wewe umetaka nifedheke kama mume wako, si ndio? Nionekane ndani ya jamii kwamba mimi ni kituko. Mwanaume asiyetambua majukumu yake, mwanamke anayekuwa anatembea kila wakati njiani anashindwa kutambua thamani yake kama mwanamke. Sawa. Kwani Jojo yuko mbali?
Mume wangu. Sikiza nikwambie mume wangu eh? Hayo mambo inamaanisha mimi mkeo uniamini mume wangu eh?
Sikiliza.
Achana na masuala ya Jojo bana.
Niache.
Mume wangu achana nayo hayo masuala ya Jojo, mume wangu achana nayo.
Ongea. Ongea.
Jojo.
Ongea, unasikia?
Jojo, si tulikuwa wote kwenye birthday.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Ha?
Sikiliza kwanza.
Kwangu? Kwangu mimi? We Jojo, wewe usinifanyie hivyo. Si tulikuwa wote kwenye birthday sasa hivi hapa. Si ndio tena pale njia panda Jojo, hata masiala na wewe umwambie ukweli shemeji yako. Nini mume wangu naye anakutania, achana naye. Wewe achana naye anakutania.
Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Mume wangu huyu anakuja. Huyu mgombanishi mume wangu.
Leta simu yangu na kupasua. Leta simu, leta simu, leta simu.
Mungu, I'm sorry.
Leta simu.
Mungu nisamehe sio mimi.
Pasua. Jojo njoo.
Mimi nakwambia ukweli.
Njoo.
Mama, nimekufa mimi, nimekufa.
Haya. Huyo ndio alikuwa umeenda naye kwenye birthday. Nimeambiwa kwamba Jojo wewe maono ulikuwa unayakata hivi, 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 hivi. Haya, endeleeni kuserebuka.
Sasa ndio umefanya vitu gani na wewe naye? Yaani shoga yangu. Wewe balehe. Wewe shoga yangu nilitaka kubatuliwa na
Wewe usingekimbia na wewe.
sio nikimbie.
Unafanya vitu gani vya ajabu ajabu namna hiyo?
Wewe umeshayavurunga, umeyabananga, wewe umeniaga upo kwangu, si upo nini? Wewe naye akili zako wewe fupi wewe. Eh? Ndio hivyo sasa mzee ndo kashavimba, kaumuka hapo kama puto. Fanya tu kamuombe msamaha. Mimi mwenyewe shoga yangu yani likinikuta jambo leo, ukinikuta vipande vipande.
Shoga yangu, nilikuja na nilikuwa na mzee.
Kwa shoga yangu
Chana na mimi bwana.
sio nachana bwana kashaingia ndani huyo.
Shoga yangu, kwani ilikuwa kwaje maana nawe mpaka umeingia humo ndani? Wewe kilichofanya usichirimbe mbio ni
Ngoja nikwambie, huu ushoga wenu, huu ushosti wenu ambao unakuwa unafichiana fichiana mambo ya ajabu ajabu. Sasa leo lazima uingie ndani.
Ndani? Subiri kwanza
Ingia ndani, ingia ndani.
uzo ya juu. Mbona mambo ya kitoto hayo kabisa? Wewe umeshindwa mimi kunipanga. Mimi nakupigia simu kibao upokei. Umefanya upuuzi, yani mimi jamani, yani wewe usirudie tena.
Nyanyuka, nyanyuka. Unaongea na mimi ukiwa umepiga magoti.
Basi.
Nisikilize. Wewe una thamani kubwa ndani ya familia. Wewe ni mama ndani ya familia. Mambo ya upuuzi upuuzi unaokuwa unawafanya, mimi simo ndani, wewe unatoka kiguna njia. Hapo utakuwa kwenye kwa mchepuko. Hilo ndio kitu kikubwa. Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli.
Pige jamani.
Sema ukweli.
Utamuua rafiki yangu jamani.
Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Nakwambia ukweli.
Ulienda?
Mimi hapa mimi.
Ulienda?
Mume wangu, subiri nikwambie ukweli.
Ulienda? Ulienda kwa nani?
Mkaka mmoja hivi. Unasimamisha nini maeneo haya wakati unajua kabisa mimi ni mwenyeji maeneo haya?
Mimi bwana, mimi nishachoka kila siku kwenye simu bwana. Mimi nataka leo bwana kidogo ukanisisimue mwili. Mimi nataka kufurahi leo.
Nilikusikia kwenye simu ndio maana nimefika hapa. Lakini ukipiga mahesabu, ukitafuta loji maeneo haya mimi sitoweza kunini. Kwa sababu mimi najulikana. Nakumbuka mimi ni mke wa mtu. Tunaelekea wapi? Tufanye chap chap. Kumbuka mimi natakiwa niwahi kurudi nyumbani, mume wangu asije akanikuta niko nje.
Twende basi nje hapa. Twende mjini huko.
Oh.
Na utasema mjini wanakujua.
Hapana bwana. Sikia, mimi natangulia, basi wewe utakuja nyuma. Tunajua tena kuchoreshana.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Mimi nitaangalia hiyo pikipiki au bajaji utakayopanda.
Mimi naona nipande kwenye bajaji ndio itakuwa vizuri zaidi.
Au nitafute Uber. Tupande Uber ili uniamini.
Bwana acha bwana.
Eh?
Achana na hayo mambo bana, watu wanatuangalia, tuondoke. Ah bana.
Sema kama hutaki kuonekana, kama hutaki kuonekana, mimi nifanye hivyo. Mimi nitafanya tu kwa ajili yako.
Ah.
Eh? Basi twende, wewe tangulia. Mimi nitakuja, nitakufuata nyuma.
Okay, pa.
Haya.
Kwa hiyo mke wangu, kwa hiyo wewe umeenda kulala na mwanaume. Unaniacha mimi mume wako.
Sijalala naye. Nimeongea naye.
Yaani mke wangu, natakiwa utambue hili jambo. Haya ndio na masononeko ndani ya familia. Ndio jambo ambalo linakuwa linaleta migogoro ndani ya familia. Mimi sitamani kuona kwamba ukiwa katika hali kama hiyo. Kwa nini usitambue nafasi ambayo mimi nakupatia kama mke wangu ndani ya familia? Kwa nini usisimame wewe kama mama ndani ya familia? Unaenda kujifedhesha, unaniacha mimi mume wako. Mimi ninatoka kila siku asubuhi ninaenda kuhangaika kwa ajili ya mke wangu. Kumbe wewe unakuwa na kiguu na njia. Mke wangu, sikutegemea kwamba katika maisha haya unaweza ukanifanyia hivi.
Mangu, nijua kwamba natetea ndoa yangu. Kwa muda mwingi mangu, na labda umechoka. Nilikuwa natamani nipate muda mchache wa kupata faraja. I'm sorry, mangu.
Kwa hiyo mimi nikikwambiaga kwamba nimechoka, basi wewe unaona kwamba usinisumbue, si ndio hivyo? Naomba usikie na saa zangu ninazokupatia. Naomba usikie na saa zangu ninazokupatia. Mimi ni mwanaume lijali na ninatamani faraja yako kama mama. Sio kufanya familia tufarakane kwa mambo ya ajabu ajabu. Simama, tambua mipaka yako na simama kama mama ndani ya familia. Kwa hiyo unadhania kwamba jamii ya Kitanzania itanionaje? Kwamba mwanaume anayeshindwa kusimama kama baba ndani ya familia, wewe unatoka.
Ila shemeji, samahani. Mwanamke mwenzangu kashajua kosa lake. Mimi na imani hakuna binadamu asiyekosea, kila mtu ana mapungufu yake. Labda tu nichukue kwa hili kuomba msamaha na yeye pia kumwombea msamaha. Naomba umsamehe. Hajafanya kwa madhumuni labda ya kupenda. Ni ibilisi tu amempitia. Tupo chini ya miguu yako shemeji.
Lakini itakuwa kwamba haya ni maumivu.
Kweli ni maumivu shemeji.
Na sitamani sasa kwa mwanamke yeyote wa Kitanzania, mwanamke yeyote katika ulimwengu huu afanye kitu kama hiki, kwa sababu kinatuonyesha sisi wanaume. Mimi kama nimetoka kazini nimechoka, ninahitaji faraja yako kama mama. Hata kama nikikwambia kwamba mimi nimechoka, wewe unatakiwa usimame kama faraja. Sio kusema kwamba kwa sababu mimi nimesongwa na changamoto nyingi kazini, nimekuja nimechoka, nimeshindwa nini, wewe unashindwa kuwa kama faraja, alafu unaenda kutafuta faraja nje. Ni kitu ambacho hakijengi.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Msamehe shemeji, hatarudia tena.
Nimejua kosa langu. Naomba unisamehe mume wangu.
Sawa, lakini ninaomba hili jambo lisijitokeze tena.
Nakuapia, sitarudia tena.
Mke wangu, iwe the first and the last to do this.